Current situation in Mombasa. Angalia hapa, let's go.
Wana Marekani hata wewe bila hata basi ya kashara maandamano.
Chukua video, chukua video tu.
Eh?
Chukua video sahi.
Wallahi Marekani hata maandamano ya kabla markis.
Chukua.
Wale ambao wanakuja mchunge. Maandamano ishaanza. Eh? Wanavunja makioo, we. Eh, chukua video harika. We. Marekani pia wewe bila maandamano. Na mimi iska riqan.
So hapo ni Mariakani ambapo wamefunga barabara, but kuna hii clip pia wakihojiwa about maandamano huko Mombasa. Tuangalie wanasema nini. Let's go.
Kusema ule kwa mambo sasa hivi mafuta yamepanda, maisha yamekuwa magumu sana. Tunaomba Mheshimiwa Rais Ruto akaweze kutumbukiza mafuta, maana hata maisha hatuwezi tukaishi bana. Kwa hivyo tunaomba ateremshe mafuta. Asanteni.
So huyo ni wa kwanza akihojiwa about the way kitu gani kimewafanya mpaka wao kupelekea kufunga barabara, na wanaulizwa hapa, mbona umefunga barabara? Sikia hapa.
Mbona mkafunga barabara za majina?
Mimi kwa majina naitwa Rajab Rashid, hapa Mombasa, na mimi ni dereva wa matatu hapa Kilifi Malindi, na tujafurahia na hiki mafuta, mambo ya kusema mafuta yamepandishwa kiwango kama ile, imepanda kwa kiwango ya juu.
Naomba angalia kamera tafadhali.
Tunaomba Mheshimiwa Ruto akaweze kutupunguzia bei ya mafuta, at least wenyewe tuweze kufaidika na kazi yetu.
So ukiangalia vizuri katika situation ya Mombasa na Nairobi is totally different. Mombasa like wame shut down, hakuna magari yanaingia barabarani, na ime happen like ukiingia kwenye street zote ukiangalia ma streamers ambao wamezunguka the town, unaona town iko empty kabisa, like hakuna gari hata moja. But Mombasa the situation tofauti, like watu wanatembea wame strike, ila bado magari yanatembea, ila bado watu wanatembea. Sikia tu, tuendelee na video.
Tunahangaika kwa ajili ya mafuta, tunaomba tu akaweze kutushukishia bei ya mafuta.
Ningependa kufahamu asubuhi magari yalikuwa yanapita, mbona sasa mkaamua kufunga barabara?
Tumeamua kufunga masaa hizi barabarani kwa ajili ya mafuta, iko bei ya juu, so tunaomba apunguze bei, mafuta imepanda.
Na mbona mkafungua hapa barabara ya daraja la Nyali?
Eti
Mbona mkaamua kufunga hapa Kongowea?
tumefunga kwa ajili tunataka tuhakikishe hakuna magari inafanya kazi siku ya leo mchana mzima mpaka Ruto apunguze bei ya mafuta ya gari.
So wamefunga Nyali, wakafunga Mariakani, I think Kongowea, kitu kama hiyo, ndio hizo barabara wamezifunga kwa mnajili ya kuandamana kwa sababu ya mafuta. Sijui mwanako ni gani, niambie hapo kwenye comment. Tusikize wa mwisho alafu tuende kwa the next topic. Let's go.
Haya, mwingine tafadhali anza kwa majina, tueleze ghadhabu yako kuhusu haya masuala ya mafuta.
Kwa majina najulikana kama James Muye Taura, mimi ni mkazi hapa Mombasa na pia ni dereva wa tukutuku. Leo tuko hapa kwa ajili ya mafuta, ile bei ambayo imefika. Leo tuko hapa kwa ajili ya bei ya mafuta. Kama sisi madereva, makondakta, manamba huwa tunateseka sana, huwa tuna changamoto nyingi sana. Kwa sababu gani? Mbiria atakuja sema bane, mimi nimezoea ile bei ya kawaida ambayo nataka nibebwe.
Na nimesikia kitu kama hiyo, like ukiongeza bei unanyang'anywa leseni na ndio hivyo. Sasa sijui kitu hiki kama ina happen Nairobi peke yake. Kwa sababu pia Mombasa mabiria nao wameganda like hawatoi pesa excess. Tusikize hapa.
Angalia mafuta yamepanda, huwezi mwacha utamebeba, lakini leo tukaamua tuje hapa ili tupunguziwe mafuta. Rais aangalie vipi sisi kama madereva, atuangalie. Hatuko hapa kwa ubaya, tuko hapa sisi tupunguziwe mafuta.
Lakini je, wajua usafiri ni sekta
Dole?
muhimu sana ya uchumi wa taifa?
Najua kwamba usafiri ni sekta nzima kubwa sana. Kwa sababu gani? Watu wengi wanategemea huu usafiri. Kwa mfano mafuta yakipanda ni kila kitu imepanda. Mama mboga pale atalia, bodaboda atalia na wengine pia watalii. Kwa hivyo tumekuja hapa tuangalie rais bana, atuangalie sisi kama madereva, sekta zote za usafiri, tupunguziwe mafuta, at least pia tutakuwa na nafuu kidogo.
Yeah.
Hapa ni magari gani ambayo mna
Okay, so hiyo ndo situation ambayo inaendelea Mombasa. Hii clip na KTN, siwezi weka sana kwa sababu ya copyright but na something like that. So nataka kuweka clip nyingine ya huyu jamaa ambaye anaongelea watu ambao wanamuongelea Gachagua na Gachagua yuko nje ya nchi. Sikiza hapa.
Majamaa, mimi ni Bulanda au tu pia kwa gava kuna mchezo. Sasa hiyo Oscar Sudi amemkatua asubuhi asubuhi kutaja tu jina ya Gachagua. Yeye anafikiri kama Gachagua ndiye amefanya mafuta ipande bei. Tuambieni ukweli, kina Sudi nyinyi mlifukuza huyu jamaa kwa gava. Nyinyi ndio mkabaki kwa gava. Sasa noma ya mafuta nyinyi ndio inafaa mshughulikie venye itapunguka bei. Mumeweka tax mingi, si mjue vile mtafanya tax ishuke, mafuta bei ishuke. Gachagua nyinyi mlishamfukuza na hata hivyo mjasti hata yuko Kenya.
Au sio? Aha.
Jamaa ako UK huko na bado mnamtaja.
Sasa si mambo ya one time ama two term, tuambie ukweli. Sudi nyinyi ndio mlibaki kwa gava. Shughulikieni ngata, wacheni kutajataja huyu mjamaa.
Au sio?
Huyu jamaa sasa ni citizen wa kawaida, si mlimchuja. Nyinyi mkabaki na serikali.
Eh, kweli.
Bas.
Aha.
Bulanda.
Guys, niambie kwenye comment hapo chini na pia usisahau kuni subscribia at least tufike 1000 subscribers guys, sawa? Na pia usisahau kunifollow kwenye Facebook, we are almost 1 million followers guys. Na kwenye Twitch ndo tumeanza, kwenye Instagram tuko 14K followers na pia kwenye TikTok tuko almost 100,000 followers guys. Mimi naitwa OJ, Paint OJ Business. Until next time, we are out. Bye. Subscribe guys. 1 2 3, subscribe. Wow, let's go.